Ishara kwamba ugomvi kati ya serikali kuu na zile za kaunti huenda ukapungua kutokana na kujitolea kwa serikali kuu kuachilia kikamilifu kazi mbalimbali ambazo serikali kuu imekuwa ikishikilia ilhali zinatakiwa kuwa ni za serikali za kaunti. Mbali na hayo, serikali imeapa kutoa fedha kwa serikali za kaunti za mgao wa fedha mwezi wa Novemba. Mwanahabari wetu Brian Mushiri sasa na taarifa hii.
Ni mkutano ambao ulichukua takriban saa 6 katika ikulu ya Nairobi, pale ambapo magavana walikuwa na kikao cha hoja na Rais William Ruto kuteta kutokana na kile walichodai ni serikali kuu kunyakua mamlaka yao. Mkutano wenyewe ukijiri baada ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuwa na mkutano sawia uliochacha. Baadhi ya masuala ambayo yalijitokeza ni pamoja na vuta ni kuvute kati ya majukumu ya serikali kuu na zile za kaunti. Ilipitishwa majukumu hayo yatarejeshwa kwa magavana kufikia Julai mwaka ujao.
All the devolved functions pending transfer that have been unbundled and have mutually been agreed by the two levels of government shall be gazetted on 16th December 2024 to facilitate the seamless transfer to the counties. That gazette notice is already out.
Sekta ya afya pamoja na ile ya kilimo huenda zikajipata kuwa chini ya serikali za kaunti kwa asilimia 100.
Treasury has worked hard over the weekend, and that money will not have to wait for the Thursday deadline to be released today.
Huku dawa zote kutoka idara ya serikali ya KEMSA zikichapishwa lebo ya kusema kuwa sio za kuuzwa. Isitoshe, vuta ni kuvute kuhusu mgao wa fedha wa mwezi wa Novemba sasa umesuluhishwa, serikali ikiahidi kwamba kufikia usiku wa leo Jumatatu, kaunti zote 47 zitakuwa zimepata fedha zao za mgao sawa wa Novemba. Kwa mara nyingine, serikali za kaunti na ile kuu zimesema kwamba tashwishi za kifedha kati yao zimesuluhika, lakini ikiwa historia ni njia ya kuangalia, basi masaibu kati ya serikali hizi hayajaisha. Brian Mushiri, NTV, katika ikulu ya Rais, Nairobi.